Mambo vipi? Karibu sana, ni matumaini yangu kwamba uko poa, na huu ni mwendelezo wa stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Calisah na Fahyma bado hawajamalizana. Hatimaye baada ya Fahyma kuhojiwa na ICU chumba cha wambea na kuelezea namna ambavyo amejifeel baada ya Calisah kumzungumzia na kudai ya kwamba yeye Fahyma alimtumia Calisah picha za utupu, yani kwamba Fahyma alimtumia message Calisah kwamba bwana, naomba ufute picha zangu za utupu, na Calisah wakati huo akidai ya kwamba alikuwa hana picha za utupu. Kwa hiyo akashangaa kwamba inakuwaje mtu ananitumia nifute picha zake za utupu wakati hata hizo picha za utupu mimi sina. Kwa hiyo akajiona ni kama mtu ambaye anadhalilisha wanawake, kitu ambacho sio kweli. Sasa amehojiwa juzi, ameongea, lakini pia Fahyma kamjibu kama jinsi ambavyo nilikusogezea hapa story. Fahyma alimjibu akamuona kama mpumbavu mkaka fulani hivi ambaye design ana pigo za kike alafu mshamba. Na mwisho wa siku pia Fahyma akasema kwamba hili jambo lipo kisheria zaidi, kwa hiyo ameamua kwenda kwa mwanasheria. Ni jambo ambalo linafuatiliwa. Kama kweli alitumiwa hizo message na Fahyma, basi atathibitisha maybe mahakamani kama ni kweli alitumiwa hizo message na Fahyma. Sasa unakumbuka kipindi kile pia Calisah aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba RAYVANNY amenicheki kwamba nisiposti hiki ambacho Fahyma akanitumia DM. So akamwambia kwamba hili jambo limekwisha, tumelimaliza kiume na RAYVANNY, tushakubaliana kwamba sitaposti, na akaandika kwamba case closed. Lakini baada tu ya Fahyma kuhojiwa na kumjibu Calisah, baada ya Calisah kuhojiwa ni kama jambo limerudi tena upya. Calisah kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika mambo mengi sana baada ya kuposti picha moja ambayo ni kama kimoji fulani ambacho kinazuia message ambazo alikuwa ametumiwa DM na RAYVANNY zisionekane. So ni kama RAYVANNY alikuwa amemtumia message, lakini hapa Calisah amezizuia hizi message zisionekane na hii maski hapa. So kitu ambacho amekiandika hapa Calisah ameandika kwamba naona natukanwa sana kuhusiana na story ya Fahyma. Nachuna kwa sababu ya kaka yangu Vanny Boy, na mheshimu sana na tumetoka mbali, ila kama kweli anataka kunisikia naongea kila kitu wazi, basi nitafanya hivyo. Usijisahaulishe kwamba ulinipigia simu tarehe fulani saa fulani na ukaomba nifute baadhi ya uchafu uliohisi ninao. Good thing ni kwamba sauti pia ilikuwa recorded, nikakujibu sina cause I don't keep those stuff, ila hukuamini. Bado unahisi ninazo wakati hujawahi kuziona kokote. Ukatuma na text pia ambayo nilikuonya ufute, maana tayari nilisha kujibu sina. Kama kweli mi ningekuwa mtu mbaya nisingeuchuna. Ni mtoto wa kiume, si sawa kuendelea na haya majibizano na mtoto wa kike. Na kushauri tu kaa kimya, vinginevyo nitaongea kama unavyotaka, tena kwa proof kabisa. Na najua you won't like that, najua kwamba hautafurahia. Ukitaka niendelee kuongea basi nitaongea kwa ushahidi zaidi. So Calisah ameposti hapa hii screenshot ya message ambazo RAYVANNY alimtumia na kuomba haya mambo ayamalize. So ameamua kukaa kimya kwa sababu ya heshima ambayo anayo yeye na RAYVANNY, lakini anaona kama mwanamke anazidi kumchokonoa, so anamwambia kwamba akitaka kumuona kwamba yeye ni mbaya ataongea kwa ushahidi kabisa na kuthibitisha, lakini pia ana hizo voice ambazo alimrekodi Fahyma. Sasa kwenye comment hapa maoni ni mengi sana. Huyu wa kwanza hapa anasema kwamba daktari mkuu wa serikali amkague Calisah, unaweza kuta Min Kabeng used ina pancha, acha kudhalilisha wanawake. Lakini pia mwingine hapa anasema sema wewe. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema huyu jamaa I think ni shoga, sio bure, maana na mambo ya kike sana, yani usikute sio mwenzetu huyu. Lakini pia huyu mwingine anasema Anasema kwamba nawaza tu angekuwa na hiyo plufu ingekuwaje hapa tu, hana kithibitisho lakini anang'ang'ania. Ingekuwa mi Fahyma ningevaa ninja nikamwagia maji ya betri, shenzi huyu. Lakini pia mwingine hapa anasema ila mimi Calisah sijawahi mkubali wala kumfollow, sijawahi, maana ni mtu anayependa sana kwenda na upepo wa watu. Lakini pia mwingine hapa anasema vita bado mbichi. Lakini pia mwingine hapa anasema ana lolote huyo modo adui, kwanza maelekezo yake yanamfunga, mara nimefuta mara nitaziposti. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema angekuwa nazo huyu bibi angekuwa amezirusha zamani tu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema mimi haya ndiyo mambo ninayo yapendaga. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba huyu naye mijino umebebana bebana, utasema flame 10 kivule kutwa kubishana na wanawake chefu. Lakini pia mwingine anasema endelea kujaa kifua hivyo hivyo lione. Lakini pia mwingine hapa anasema basi Calisah mtumie Paula hata aziposti. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba eti mtoto wa kiume wanaume wako nini na ushasema, we sema tu wala hatushtuki kama alichiti na Paula, we ukachiti naye, ubaya upo wapi? Acha ndoa idumu, porojo achana nazo. Lakini pia mwingine hapa anasema angekuwa nayo mapema tu tungekuta kwa Mange Kimambi. Lakini pia mwingine hapa anasema huyu Calisah aungane na Mange kule kwenye apu, Fahyma awe amechafua hali ya hewa ili picha zisitoke bure. Lakini pia mwingine hapa anasema tuachie Fahyma wetu, sio kama malaya wa Dar es Salaam. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba yote kayataka Fahyma, haya ilikuwa ni ulazima gani aongee na Maimartha? Mimi namshauri Calisah tu avujishe ndio watu waamini, maana wengi wanasema ni muongo, halafu hata Fahyma mwenyewe amelizia tuonyeshe ushahidi, we polomosha mzigo huo ili iwe fani kwa wengine. Lakini pia mwingine hapa anasema Calisah naona ana busara, wanamchokoza. Tatizo la Calisah ni kuficha ukweli, na kwani Calisah alizipatia wapi wakati Fahyma ni mtoto aliyelelewa akaleleka? So comment ni nyingi sana baada ya Calisah tena kumchimba biti hapa mrembo Fahyma kwamba akitaka basi ushahidi atauweka waziwazi, kila mtu aone ni kitu gani ambacho alikuwa amemtumia. Lakini pia voice note anazo alipompigia simu na kumwomba afute, alimrekodi. Lakini anachokifanya Calisah anakifanya kwa heshima ya Rayvanny, wanaheshimiana, kwa hiyo anaona ni vema tu kukaa kimya. So hili niliache kwako, utuachie maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea. Unadhani Calisah yupo sawa kujibizana na Fahyma? Lakini pia kama ni kweli Calisah anazo hizo picha au video za utupu ambazo Fahyma anadai kwamba Calisah nazo, atuthibitishie basi ili hili jambo liishe, kwa sababu hakuna kitu kigeni, tushafahamu, lakini kilichobaki ni kwamba wanatupiana maneno tu. Kwa hiyo kama zipo aziachie watu waone, tuamini kwamba kila ambacho anakizungumza ni kitu cha ukweli. Lakini pia Fahyma alisema hili jambo lipo kwa mwanasheria wake, tusubirie pia tuone ni nini ambacho kitatokea. Lakini ni kusiku kwa story nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati.